Kuna mchezo unaochezwa sio mzuri. Alafu ghafla binti mbele yake kuna mbwa mwitu hapa. Alafu ni mkubwa mbaya. Ehe. Mbele nyuma huyu hapa mwingine. Binti atakwenda wapi? Baadaye. Jingi mzee hapa hali yake iko mbaya hapa. Kimbia kwanza huyu hapa mzee. Ruko akamuondokea. Hiyo chap. Akamtoka mara moja. Anakuja mwingine huyo mzee. Alimotea akamuuma kwenye mkono. Anaondoka upande wa pili, maskini ya Mungu. Akadakwa mkono upande wa pili akavuta huku mzee. Sasa ni meno makali, kumbuka anamjeruhi binti. Mwingine akamvuta upande wa pili. Binti anajaribu kujisaidia maskini. Hali yake imekuwa mbaya sana. Lakini ghafla kuna mshale ulikuwa pale mbele kama bahati nzuri hivi. Sasa huyu anayekuja kufuata hapa akanguruma. Kwenda kumfuata binti mzee. Akota ile mshale hiyo. Mpa kitu mzee. Habari kiishia hapo. Sasa binti anaangalia. Amebaki hapa mzee wa pili. Aya, huyu binti vipi ase? Binti nyuma yake mwingine huyu hapa. Ala. Kashaua wa kwanza, yuko na mshale. Kamcheka akamuona, ngoja wewe. Ngoja nikuoneshe. Cheki anapocheza naye mbwa mwitu mzee. Akamcheki huyu anakuja spidi gani, akajua huyu anakuja moja kwa moja huyu. Na avuta mshale msaidie. Binti akatoka mbio mzee huyo. Piga beki mzee, alimpa. Cheki mzee. Alimkita pale pale. Kamaliza kibarua hapo. Prince Winnie akaja kwa na mwanamke huyo. Kala swili mzee. Lakini binti amejeruhiwa sana kwenye maeneo ya miguuni, mikononi na nini, lakini yuko sawa. Jamaa alipoona akagundua binti ana uwezo fulani. Sasa kumbuka mbwa mwitu bado wapo na isitoshe tunazidi kuweza kuuawa. Sasa binti Ukaitas alikuwa amekaa mahali, hakujua mbwa mwitu yuko nyuma yake. Ana mambo hayo. Anatuma macho mzee, huyu hapa. Na ana hasira si mchezo. Binti akakota mshale chap, anakwenda kumsaidia. Binti anajua mechi za kufa mzee. Hiyo pigwa pale pale.